Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa kuhusiana na issue nzima ya Konde Gang pamoja na Harmonize walichokisema kufuatia ujio wa album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy ambayo inakwenda kwa jina la The High School Album ambayo inatarajiwa kutoka mnamo Novemba 5, yani mnamo mwezi huu hapa wa 11 tarehe 5. Sasa wasanii wengi tofauti tofauti ambao wako katika lebo ya Konde Music Worldwide bwana wamekuja kuweka maoni yao au wamezungumza, kila mtu amezungumza la kwake kufuatia kwa ujio wa albamu hiyo hapo ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. So moja kwa moja bila kupoteza muda nataka nikutajie hapa baadhi ya wasanii ambao wamezungumzia albamu hiyo, akianza na yeye mwenyewe tukianza na yeye mwenyewe Harmonize Konde Boy, kuna maneno hapo of course ameyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tena hii bwana sio siku nyingi, yani hii ni siku ya leo. Ni kwamba Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameweka posti muda si mrefu akiwa anazungumzia, kwanza kabisa ameposti list ya ngoma zake ambazo zipo katika hiyo album ya High School, na pia vile vile ameposti cover photo, lakini pia vile vile hapa chini bwana ameandika caption ambayo inasomeka kwamba trust me. Trust me, when I was making Afro East I was so worried itakuwaje. Ameandika kwamba ina maana kwamba hebu ameandika kwamba mniamini. Wakati anatengeneza albamu yake ya kwanza kabisa ya Afro East alikuwa na wasiwasi sana kwamba itakuwaje. Lakini wakati anatengeneza High School alikuwa hana habari, anavuta tu sigara. Tuonane Novemba na nawatakieni mwezi mwema. Ameandika hivyo, yani ameandika kwamba ni trust me when I was making Afro East I was so worried itakuwaje. High school smoking every day, see you on November 5. Happy new month my people. Alafu akatoa hapa shout out kwa watu ambao wamehakikisha kwamba mchongo mzima wa hii album bwana umekamilika. Yani ametoa shout out hapa kwa wadau ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kwa kiasi kikubwa sana kukamilisha albamu hii. Amempa shout out B-Boy Beats, Mr Simon Official, Abba Processor, The Mix Killer, Hunter Nation, Ayo Kenny, DJ Dito, Black Daxo Charlie na wengine kibao. Yani hawa ni maproducer ambao wamefanya kazi kwa ajili, wameshirikiana naye katika kupromote au kuproduce album hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la The High School. Alafu kisha akaandika pale, bwana nawashukuru sana kwa kubadilisha tasnia. Yani anadai kwamba hii album itakuja kubadilisha kabisa tasnia, yani itakuja kuchange industry. Hiyo itakuwa ni mwezi wa 11 tarehe 5, mwezi wa 11 mwaka 2021. So baada ya hayo sasa nataka nikusomee baadhi ya maoni ya wadau wengine kutoka katika lebo hiyo hiyo ya Konde Music, kama vile Ibra yamesema kwamba kwangu mimi hii ni moja ya album bora kuwahi kutokea Afrika and I'm so proud. Na I'm so proud kuwa mmoja ya walioshirikishwa humu ndani. High School album out on November 5. Thank you teacher. Yani amemshukuru pia Harmonize kwa kumshirikisha, lakini pia vile vile kuna medium nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana Chinga, yani Ibra amesema kwamba album ya Harmonize ni kati ya album bora kuwahi kutokea Afrika.
Picha za Konde.
Chinga ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akiwa moja kati ya wasanii wachache waliopata shavu la kushiriki kwenye albamu hiyo inayotarajiwa kuachiwa Novemba 5. So hicho ndio kitu ambacho Ibra amefunguka. Lakini ukiachana na Ibra kuna wasanii wengine kibao sasa hivi katika lebo ya Konde Music Worldwide. Kuna Kili. Kili naye pia ameweka ya kwake, ameposti cover na track list ya albamu hiyo ya Afro East, ya sorry, albamu hiyo ya High School. Alafu akaandika pale, oya, I can't even explain. Ni tarehe 5 mwezi wa 11, just wait and see, so lit, hashtag high school album. Ameandika hivyo kwamba yani yeye anashindwa hata kuelezea kwamba hiyo tarehe 5 mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Chidi pia na yeye pia akiwa kama member wa Konde Music Worldwide, na yeye pia amekuja ameandika kwamba oya, Runaway High School coming, fundi wa melodies na uandishi Harmonize TZ, big up bro, worldwide November 5. Amemaanisha kwamba Chidi anafahamu kabisa kwamba Harmonize ndiye bingwa wa melody pamoja pia na uandishi, na hiyo tarehe 5 itakuwa moto kweli kweli. Angela naye pia the only queen pale Konde Music Worldwide, naye pia amekuja ameandika kwake, ameweka posti ambayo inaonyesha Album ya High School na pia vile vile track list za album hiyo ya Harmonize Konde Boy. Afa ameandika kwamba unamsubiri teacher ukiwa wapi? Hii ni Novemba 5 mwaka huu hapa 2021. Yani ameuliza watu kwamba wanasubiria album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Teacher ukiwa wapi? Amewauliza mashabiki wa mziki huu hapa wa Bongo Flava, mashabiki wa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla. Kuna mtu hapa anakuja anaitwa Salum Design amesema kwamba sijaona album kali ya kuipita Afro East, nadhani hii itakuwa balaa sana. Amesema hivyo kwamba of course tunajua kabisa kwamba Afro East ni moja kati ya album ambazo zilivunja record hapa Tanzania. Sasa tunaisikilizia hii hapa itakuwaje. Na huyu hapa anakwenda kwa jina la Salum Design, naye pia amesema hivyo hivyo. Willy Bok amesema kwamba bwana, cover Insta yote inatetemeka. Amesema hivyo kwamba ni cover tu, kwa cover tu ya hiyo album ni kwamba Instagram yote inatetemeka. Kuna mtu mwingine amesema bwana, aitoe leo, tumechoka kusubiri. Anaitwa paving_255. Kuna jamaa hapa anaitwa Jojo Konde Queen amesema kwamba bwana, mimi niko Marekani lakini naisubiria sana hiyo album itoke. Kuna mtu mwingine amekuja tu hapa ameandika Harmonize Teacher. Kuna mtu amesema bwana, yeye yuko Iringa ila anaisubiri pia sana kwa hamu hiyo album ya Harmonize itoke. Kuna mtu hapa anaitwa Kelvin Dedha amesema kwamba bwana, umepata bahati sana ya kuwa katika hiyo album ya Moto. Yani hapa amempongeza sana Anjella kwa kushirikishwa katika album hiyo ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Yani amemwambia kwamba Anjella amepata bahati sana. Of course Anjella bwana yupo huko ndani katika zile kolabo tano, kuna kolabo tano humu ndani katika hizi nyimbo 20 kuna kolabo tano ambayo kuna Sholo Mwamba, ngoma inaitwa Kamaliza, kuna Sanda Kalawe na Busizwa, kuna Mudi na Naira Male, kuna Mdomo pamoja na Ibra, na hiyo ya Anjella ambayo inafahamika kwa jina la What Do You Miss ambayo Harmonize amemshirikisha Anjella katika hiyo album. So kuna mtu hapa amempongeza sana Anjella kwamba amepata bahati sana kuwepo katika hiyo album. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Mohamed Abdallah Tano amesema kwamba bwana, mimi nasubiri Harmonize arudi, maana vifurushi vya interneti viko juu. Sasa sijui itakuwaje kwa sisi watu ambao hatuna umeme. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Official Ayubu amesema kwamba wale ambao hamjaona ile connection ya Tiwa. Kuna mtu hapa anasema kwamba anaitwa Spy Phone amesema kwamba bwana, unahitaji kufuatilia mahusiano ya mtu. Huyu amekuja kutangaza biashara. Wengine hapa kibao amekuja kutangaza biashara, lakini all in all ni kwamba watu wengi sana wametoa maoni yao kama nilivyokusomea hapo moja kwa moja. Basi na wewe pia ukiwa kama mdau una maoni gani kuhusiana na hii situation? Hebu weka na wewe pia maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.